Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-nafa bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darsa ya kitabu cha Al-Adhkar, kitabu cha Imam An-Nawawi rahimahullah. Jana tulisoma mlango babu dhikri al-insani man yatba'uhu min waladin au ghulamin au muta'allimin au nahwihim bismi qabihin, yani mlango wa kutaja mtu kumwita, yani yule ambaye anamfuata yeye katika wafuasi wake, yani ni mtoto wake au mtumwa wake au mwanafunzi wake mutaallim au nahwihim, au mfano wao, bismi qabihin, akamwita kwa jina baya kama tulivyosikia vile, liuadibahu, ili apate kufundisha adabu, wayasjuruhu, na amkemee anil qabihi, na kuacha kufanya jambo baya, wayurawidu nafsahu, na kuipa mazoezi, kuizoesha nafsi yake. Tukasema ndani yake tukazungumza hadithi ya Sayyidina Abubakar Siddiq ambayo kapeleka wageni nyumbani kwake, wageni kawa wakashuka, akakalisha kitako, kisha yeye akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakaa kule muda aliokaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akirudi akawauliza watu nyumbani, vipi, mshawapa chakula cha usiku wa wageni? Bado. Akamwendea mwanawe yule Abdurrahman yule, akamwita kwa lile jina ambalo tulilosikia, akamwita Humthar, Humthar. Basi tukabakisha kwamba kwenye chakula kile kilikuwa kina baraka, imefanyika makarama ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Sasa kataja tu kwa ufupi, lakini hakutaja kisa. Humu ndani sherehe ndio anaeleza, ndio anasema almustamil ala karamati dhahirati lisiddiq, qawluhu, kwamba nini hiya qawluhu, na neno lake fi alhadith, katika hadithi qala, amesema ay Abdurrahman mtoto wake asema faibullahi, na hapo kwa Mwenyezi Mungu, ma kunna nakhudhu min luqmatin. Abdurrahman mwenyewe anasema mtoto wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhuma, hatukuwa tunachukua katika tonge illa raba min asfaliha akthara minha, kwenye kile chakula kile hawapigi tonge, ila chini ya ile sehemu mtu aliyochukua tonge, chini chakula kinakuwa zaidi, kinaongezeka kuliko ile tonge iliyotoka. Chakula kinaongezeka, Tonge imetoka labda kama kisahani cha chai mfano basi chini kuna chumbuka sahani nzima badala ile tonge moja ilitoka kama kisahani cha chai. Tupo Akthara minha, zaidi kuliko ile tonge iliyotoka. Hata shabina, anasema Sayyidina Abdurrahman huyo, mpaka tumeshiba sahani sinia moja tu. Wasarat akthara mimma kanat qabla dhalik, ikawa sasa kile chakula kile kimekuwa kingi kuliko kabla ya hapo sisi kuanza kula. Wakati tunakula sio kama tulivyokiwacha sasa baada ya kula. Baada ya kula kimekuwa kingi zaidi kuliko mwanzo. Fanadhara ilaiha Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar kaangalia kwenye ile sinia ya chakula, fa idha hiya kama hiya au akthar, ndio kama vile vile ilivyokuwa, ameona sasa kimekuwa kingi. Qala, akasema limrati, kumwambia mkewe, ya ukhta bani Firas, ma hadha, ewe ndugu wa Bani Firas, nini hiki? Qalat, yule mkewe akasema radhiallahu anha, la wa qurrati aini la hiya al'an, asema hapana, isipokuwa na kule ku qurrati aini, kwa furaha yani ya jicho langu, la hiya al'ana, kwamba hichi chakula hivi sasa hivi, yani ile sina chakula, akthara minha qabla dhalika bi thalath marat, maandiko bi thalath mirar, mafahamu naweza kuwa bi thalath mirar pia, kwamba kimekuwa kingi kuliko mwanzo kwa mara tatu zaidi. Qal, Kasema huyu Abdurrahman, faakala minha Abu Bakar, Sayyidina Abubakar akala chakula kile radhiallahu anhu, waqala, na akasema, innama, anasema hakika si lingine, kana dhalika min ashaitani, ilikuwa inatokana na shaitani, yani yaminahu. Mfano alikula kiapo kwanza yeye Sayyidina Abubakar, sasa mimi sili chochote, hasira zake zile kwamba wale wageni wamecheleweshwa kula, Akala kiapo sasa mimi sili. Hadithi hii tulisoma hapa kwenye Riyadhus Salihin. Basi baada ya kuona mambo hayo ikalainika, akasema hapa mpita mambo makubwa, chakula hichi mbona kimebaki hivi, imekuwa kingi kuliko mwanzo. Sasa akasema ndio inama kana dhalika min shetani, zile hasira zake zile zimepelekea na shetani, akala kiapo akasema hataki kule, ai bilimtinai min al-akli, unaona akala kiapo kuna kujizuilia na kula. Tayib, hakutaka kula nini? Ai bilimtinai min al-akli mahum, kula pamoja na wale watu wake wa nyumbani. Thumma akala minha, kisha kala katika kile chakula lukmatan, kala tonge tu kidogo kiasi kuvunja ile amini lake. Thumma hamalaha ila Rasulillah sallam, akachukua ile sinia akaenda nayo kwa Mtume sallam. Fa asbahat indahu, ikawa kwa Mtume sasa chakula kama hakijaliwa. Qal, akasema huyu rawi, wa kana bainana wa baina qaumin aqdun, tulikuwa baina yetu sisi na watu tulikuwa tuna aqdun, kufunga kifungo. Wa madhal ajal, wamefungiana kama hadi sijui ukapita muda. Faraqna 12 rajulan, wafaraqna 12 rajulan, tukawapambanua watu 12. Ma kulli rajul, na kila mtu mmoja minu katika wao unasun, ana kundi la watu. Tukapambanua watu 12, kisha kila mtu mmoja akawa na kundi la watu. Allahu a'lamu kam ma kulli rajulin, Mwenyezi Mungu anajua kwamba kila mtu kafatana na watu wangapi, ila isipokuwa annahu ba'atha mahum, kwamba au annahu bu'itha mahum, kwamba naye katumilizwa pamoja nao. Anasema fa akalu jamaa, wakala minha, katika ile sinia ambayo imepelekwa kwa Mtume sallam, ajma'un, wakala watu wote hao, au kama qala, au kama alivyosema. Hadha lafdhu Muslim, hii ndio lafdhu ya Imam Muslim. Wa inda al-Bukhari, na kwa Imam Bukhari binahwi, mfano wake. Qala al-musannif fi sharh Muslim hadha al-hadith, Imam Nawawi katika sherehe ya Muslim pia hadithi hii kaitia kule, asema hadha, akaitilia sherehe kwa sababu ipo ndani ya sherehe Sahih Muslim. Hadha alhadith, na katika Riyadhus Salihin Imam Nawawi kaichukua hadithi kaitia, asema hadha alhadith, hadithi hii fihi, ndani yake karamatun dhahiratun li Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kuna karama iliyokuwa wazi kabisa kwa huyu Sayyidina Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa fihi, na ndani hadithi hii ithbatu karamati al-awliya, kuthibitisha kwamba ziko karama za mawali. Wa huwa madhhabu ahli sunna, na ndio madhhabu ya ahli sunna. Ahli sunna wanakubali karama zipo. Fahamu? Alafu akasema pa khilafan lil mu'tazila, kinyume na hawa kuna pote ile la madhhabu la Mu'tazila, hawa wanakataa, na yako madhhabu mengine yanakwenda yanafuatana fuatana na itikadi za hawa jamaa Mu'tazila, na hao wanakataa vitu kama hivi. Unafahamu? Yako makundi karama ziko wazi bana, ndani ya Qur'ani ipo. Yule Sayyidatina Maryam, yule si mtume, mbona kaletewa tende matunda yanamjia yeye ya siku ya shitai yanamjia katika siku za saifu, yani matunda siku ya kusi yanakuja katika msimu wa kaskazi, na matunda siku ya msimu wa kaskazi yanakuja katika msimu wa kusi. Karama watoto wadogo wadogo wamesema ngapi? Ni karama. Sayyidina Al-Khidri, Sayyidina Luqmani, wengi wengi ndani ya Qur'ani ziko nyingi tu hizi. Ni mtu mwenyewe tu kufumbua macho akapeleleza. Na hadithi ndio hizi, wachina mbali na mengineyo ya maswahaba yashataja kwenye darasa zilizopita nyingi. Na maswahaba walitumwa na Sayyidina Umar wende huko pande za Iraki. Sasa wakafika pahala wakakutana na maji. Kufika pale wakasema, mbona kuna maji hapa, ndio tuvuke hapa. Wengine wasema hapana, tumpelekee barua huyu bwana Amiri Mu'minin kwamba tumekutana na maji bwana, huo upande tuambia twende hakuendeki mpaka tuvuke. Sasa vipi? Na sisi tumekuja na farasi hapa. Wengine wakasema hapana, yule amiri yule aliyokuwa kazi anasema yeye anajua kama kuna maji hapa, sasa tupiteni na farasi wetu.
Kama Forodhani pale kupita farasi wako pale, utatumbukia tu majini uzame. Sasa ikapatikana khilafu, hawa wanasema hivi, hao wengine wanasema vingine. Ili mradi yule amiri kwamba sikilizeni bwana, huyu anajua kwamba kuna maji hapa, tupiteni. Wakapita na farasi wao juu kwa juu kwenye maji, kakata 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 mpaka ng'ambo ya pili. Sasa kama si karama ni kitu gani? Basi ziko nyingi kwa kweli hizi. Ziko nyingi kwa kweli. Masahaba bwana, sio maana watu wanaona makarama labda ni hao watu tulikuwa nao sisi ndio tunawapamba pamba. Masahaba ndio wana karama nyingi kwa kweli, kama hii ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Basi ziko nyingi, ziko nyingi. Na kuhusu baraka hawataki watu. Sasa kama hawataki inshallah kwao, lakini vitu vipo bwana, wala ukitakidi haiwi kwamba ni haramu umefanya shirki. Kavijalia Mwenyezi Mungu vitu hivi. Kulikuwa kuna waka moto mara nyingi Madina. Kuna wakati mwaka moto wakati wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Mwaka moto akamwamrisha Imran ibn Hussein, sahaba huyu mtukufu kabashiri pepo, akamwambia uwinge winge ule moto aupeleke kwenye pango kwa kishari chake ridaa ile, kwa ule moto anausutasuta hivi kwa lugha zake anausutasuta, anafukuza fukuza, kama anamfukuza kuku vile, anamtia bandani ule moto akawinga winga mpaka ukaingia ndani ya pango. Kama si gharama kitu gani tena, kwa kishali, sio kwa maji kwamba nazima imekuja fire, ni fire pale kuzima au kitu gani, au kwa gesi kupuliza. Hivi hivi tu bwana, kama si karama ni kitu gani? Fanya wewe utizame kwa unaweza. Kwa hivyo makarama yapo bwana. Wanasema wa fi ithbati karamati al-awliya wa huwa madhhabu ahli sunna khilafu lil-mu'tazila. Kuna kundi lil-mu'tazila hawa wamepotea, wanakataa, wana itikadi mbaya nyingi sana, sio hii tu kwa kukataa makarama. Ukisoma kwenye vitabu vya tauhidi vya ahli sunna jamaa utaona mapote ambayo ya akida, watu wanapokuwa na itikadi mbaya mbaya. Kusoma ni la sana. Haya, leo tunaingia kwenye babu nidai man la yu'rafu ismuhu, mlango wa kumwita mtu ambaye jina lake hulijui, halijulikani jina lake, jina lake halijulikani. Yambaghi, inatakikana ayunada, kuitwa biibaratin, kwa ibara la yataadha biha, yule alioitwa yule hatoudhika kwa ibara kama ile, mtu jina ambalo hatokasirika. Wala yakunu fiha kidhbun au kadhibun, wala haitakuwa kwamba ni uongo ndani yake, unamuita kumbe uongo, wala hana sifa hiyo. Ya alim, alim gani? Wala si alim. Ya salih, mtu mwema, kumbe tishkali, asi mkubwa. Mwite jina ambalo la kuitwa mtu humjui, akilisikia mwenyewe haudhiki. Fanya hivyo, lakini usimpambe kwa mwita jina ambalo hastahiki, sio lake, itakuwa ni uongo, unamhadaa. Wala yakunu fiha kadhibu, isiwe ndani yake uongo. Wala malakun, wala kujipendekeza. Malakun, kujipendekeza. Hapa nasema malakun bifati au laihi, mwanzo herufi ya mwanzo na pili na fataha. Malakun. Qala fi nihaya huwa ziyadat fi tawaddud wa du'a, ni kuzidisha katika mapenzi na dua na kuomba dua, watadharui na kujivunja vunja, ni kujidhalilisha mtu, kujifanya mnyonge, fawqa ma yanbaghi, zaidi vile inavyotakikana, zaidi vile inavyotakikana. Wa fi hadithi, katika hadithi, laysa min khuluqi almu'mini almalak, haikuwa katika tabia mtu muumini almalak kujipendekeza. Kujipendekeza wake hapafai kujipendekeza mtu ila kwa mtu alikuwa anataka kusoma kwake, kwa shekhe, mwanachuoni, mwalimu, hawa inafaa kujipendekeza kwao. Kwa sababu nini? Una haja, una muradi wa jambo lilokuwa muhimu la kutaka kujua dini yako, hao inafaa kujipendekeza kwao. Lakini mtu tajiri, sijui kwa sababu ana cheo au kwa sababu kitu gani, kujipendekeza haramu. Mfahamu? Mtume za salam anasema man tawadhaa lighaniyin salihin dhahaba thulutha faqad dhahaba thulutha dinihi, mwenye kunyenyekea kwa mtu tajiri, tajiri yenyewe tena aliye mwema, basi mtu huyo aliyenyenyekea kwa yule tajiri imeondoka thuluthu mbili ya dini yake. Dini yake mathalan ina kiwango cha 60 daraja yake, Basi ikatoa 40 akabaki na 20 tu katika dini yake yeye. Katika 100 dini yake yeye na maksi kama 20 ndio kiwango chake ile dini yake, ule Uislamu wake ulivyo. Kwa hivyo kunyenyekea na kujipapatisha kupapatikia watu ni haramu, ila kwa mtu mwanachuoni, shekhe, mwalimu, unajua huyu mimi na muradi naye na haja na kunufaika na dini, yule si haramu. Haya mambo yamo ndani ya Taalimu al-Mutaallim, kitabu cha Taalimu Mutaallim, tarika taalum, kaeleze sema tamalluqu madhmumun, katumia au haram. Bi tamalluq, kujipendekeza, hii ni kitu ambacho chenye kutukanwa, haifai kujidhalilisha kwa mtu. Haya, kwa hiyo amwite kwa ibara hamna ndani yake kusema uongo wala kujipapatisha, kujipendekeza. Ya kaulika, kama kutumia neno lako ya akhi, ndugu yangu, humjui mtu jina lake, utamwita ya akhi, ndugu yangu, ya faqihu, faqihi. Sasa sijui kwa nini hapa katumia neno faqihi. Ya faqir, faqir, kila mmoja ni fakiri kwa Mwenyezi Mungu, eh? Tumia hivyo. Akasema mwambie fakiri, wewe akakuona wewe umejifanya tajiri. Ya faqiru, ya sayyidi, hii ndio haitaki watu. Ya sayyidi, bwanangu. Ya hadha, wewe. Ya hadha, wewe. Ya sahiba thawb fulani, ulovaa kanzu ya buluu, ulovaa kanzu ya sufi, ulovaa kanzu nyeupe sana kumeremeta, namna nini? Au nali fulani, ulovaa viatu vya makbadhi, unafahamu eh? Au nali fulani, ya sahiba nali fulani, maana mwenye viatu fulani. Au alfaras, mwenye farasi wewe, ya sahiba alfaras, uliko ya farasi, hakuna yote bali isipokuwa yeye tu yuko farasi, atajua ndio mimi naitwa. Au aljamal, ya sahiba aljamal, mwenye ngamia, hakuna mwingine isipokuwa yeye. Au saif, mwenye upanga, ya sahiba saifi, ndio peke yake mwenye upanga. Au rumhi, ya sahiba rumhi, mwenye mkuki. Wama ashbaha hadha, na yalofanana na haya, ala hasbi hali almunadi, juu ya namna ya hali ya yule mwenye kuita, ndio ismu fa'il, wal munada, na yule mwenye kuitwa. Kila mmoja atazama mazingira yake. Anasema namba 3, na hili neno alosema ya akhi, katumia muda na taaliki, anasema hadha mithalu lafdhi alladhi yutlabu al-ityanu bihi likhuluwihi anil malaqi wa nahwihi. Ukimwita mwenzio ya akhi, hili liepukane tamko hili na kule kulileta, uepukane na ile almalaq, kutaka kujipendekeza, ufahamu eh? Na kumsifu kupita ziada, maanake na kujishusha kupita kiasi, maanake kama una haja na jambo kwake yule mtu, wala vile mfano wake. Na hii aliposema ala hasbi hali munadi wal munada, ala hasbi hali munadi ay bi sighati ismi al-fa'ili, almunadi ndio yule mwenye kuita, wal munada ya pili bi sighati al-maf'ul ndio yule mwenye kuitwa. Ay anna ikhtilafa alfadhi al-khitab, kwamba haya matamko, kukhtalifiana ya matamko haya ya kuhutubiana, kuitana, takhtalifu bi ikhtilafi ahwali al-mukhatibi wal mukhatab, inakhtalifiana kwa hali ya yule mwenye kuhutubu na yule mwenye kuhutubiwa. Falikulli maqam, kila mmoja na makamu yake. Faliyambaghi, basi inatakikana muraatu dhalika, kuchunga hilo, lima yataratabu ala tarki mimma la yakhfa, kwa yale ambayo yametungamana katika kuacha hilo, katika ambayo yalikuwa hayakufichikana. Usilete jambo ambalo litakuja kupelekea kuingia na utafahamu, kutokufahamiana. Wewe ule uliomwita ya akhi, wewe na yeye mko vipi? Wewe hali yako je, inakubali kumwita yule akhi? Unafahamu eh? Manake itakayotazama hiyo hali. Mtu anaweza kusema Waislamu sote si ndugu, sawa, lakini kila kitu kila mmoja na makamo yake. Fahamu eh? Hawezi kumwita mtu mahala mwanachuoni kumwita ya akhi, itakuwaje? Basi iko nyingi tu ukitaka kuchambua ile. Ukitaka kusema mengi tena unaweza kwamba unaita ubaguzi.
Lakini hii inatakiwa mtu achunge, asitaki kuleta dharau katika kumwita mwenziwe. Ufahamu? Atazama jina gani litakuwa liko like na yeye, lina kifano na yeye. Usije kumwita jina likawa sasa kumeingia sutafahamu, mbona umeniita hivi mimi? Kule Hadhramuti mtu kama hakujui jina anakuita ya Tayyib. Tayyib jina zuri. Ya Tayyib. Tayyib ni moja katika lakabi ya mtoto wa Mtume sallam Abdullah, anaitwa Tayyib na Tahir. Tayyib. Sasa kama hakujui kule Hadhramuti anakuita ya Tayyib. Na kule Shamali Yemen ya kaskazini kama hakujui anakuita ya Izzi. Ya Izzi. Kama mtu mtukufu hivi. Na vyote ni nzuri majina. Hapa ya akhi. Ndio ya akhi hiyo. Lakini ya akhi, ya akhi.
Tunayo mengi, tunayo mengi.
Mengi yapo naam, yako mengi.
Anko,
Anko wenga.
ustadh,
Sasa hivi shehe wangu. Sasa hivi imetawala shehe wangu.
mheshimiwa.
Sasa hivi mengi tunatumika yale ambayo watu hataki atumike watu wengine tu. Alhabib. Inatumika sasa hivi. Alhabib yote yanatumika. Sasa wewe kishallah kwako. Huyo anaitwa kweli Alhabib au vipi? Lakini kwa makusudi tena wanafanya tu Kwa makusudi, sio kwamba labda kwa makusudi. Haya. Basi sijui inakuwa inaeleweka hivi nikisema. Haya, kwa hivyo hiyo ndio njia ya kuitana bwana. Wakati rawaina, na hakika tumepokea fi sunani Abi Daud, katika sunani Imam Abi Daud wa Nasa'i wa Ibn Majah, wote hao rahmatullah alayhim, bi isnadin hasan, wa isnadi lahu hasan, an Bashir ibn Ma'bad al-ma'ruf bi Ibn al-Khasasiyya radiyallahu anhu, natokana na Bashir ibn Ma'bad maarufu anajulikana kwa jina al-Khasasiyya, Mwenyezi Mungu amwilie radhi sahaba huyu. Qala, amesema bainama ana umashi nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bainama ana umashi nabiyya sallallahu alaihi wasallam, baina kwa mimi nakwenda pamoja naye Mtume sallam. Hii fi'li madhi yake ni masha, mudhari yake umashi, na kuna ile fi'lu masha, amekwenda mtu mwenyewe kwa miguu, yamshi anakwenda kwa miguu. Sasa hii fi'li asili yake ni masha, yumashi. Sasa hii mutakalim umashi, nakwenda naye. Tumefahamiana eh? Bainama ana umashi nabii sasa, baina kuwa mimi nakwenda pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhara, aliangalia, faidha rajulun, pinda muone mtu, yamshi baina alquburi alayhi na'lani. Sikiliza maneno, anapita baina makaburi kama kure kuna kure kule pembezoni mwa nini, yeye anapita baina makaburi, alafu naye alayhi na'lani, amevaa viatu viwili. Sisi hatuna adabu kabisa na makaburi sisi. Kwenda kuzika watu wanakanyaga kanyaga makaburi, wanakalia, ukiwaambia watu wakali kweli kweli wanakuwa. Mtume sallam kuhusu kulikalia kaburi, kulikalia sio kukanyaga. Mtu yoyote aliyokaa kwenye kaburi, anasema Mtume sallam, bora akae kwenye kaa la moto litakalokuwa linaunguza nguo yake, mpaka lile kaa la moto likaja kapata kwenye makali yake, makali yake kamunguza. Bora hivyo kuliko hayo dhambi atakazopata mtu kaa kwenye kaburi. Achila mbali kupita kanyaga kanyaga. Sio mpaka kwenye makaburi ya watu wema ndio kuvua viatu, makaburi ya Waislamu. Unaona mambo haya? Sasa kuna watu bwana wana jeuri, sijui wana kitu gani bwana. Ukienda kuzika bwana anafanya matatizo kweli kweli, kama na kureko pale. Imekuwa kweli, lakini itakuwa tufanye wafanya adabu bwana. Sasa kuna mtihani, inaweza kuwa sehemu nyingine kwenye kaburi pengine kuna miba. Ikiwa kuna dharura kama hivyo, maana haiwezekani, mtu ataumia kwa viatu, masala mbaya. Lakini sasa na ile kaburi pia liheshimu, usikanyage. Kaburi sio vile vibaraza, ni pale juu kwenye kaburi pale. Na vile vibaraza pia vifanyie heshima. Vikalia. Haya, sasa Mtume sallam kama una mtu anapita kwenye baina ya makaburi na viatu kavaa yule mtu. Nadhara, akaangalia Mtume nadhara, aliangalia Mtume sallam, fa idha rajulun, pinda muone mtu yamshi baina kuburi, anapita baina makaburi, alayhi na'lan, mtu yule kavaa viatu nale, viatu vya kupenyeza. Faqal, Mtume sallam akamwambia ya sahiba, akamwambia ya sahiba, Sibtiyataini, ya sahiba sibtiyataini, waihaka, mwenye viatu hizo maana kanda mbili hizo Akamwambia waihaka, maskini we. Unafahamu eh? Hichi kima cha kumwambia mtu waihaka, maskini we. Alqi sibtaitika, tupa hivyo viatu vyako, toa hapo vyake pembeni. Wa dhakara tamam alhadith, akataja kutimia kwa hadithi. Qultu, Imam Nawawi anasema an-nu'al as-sabtiya bikasri sini allati la sha'ra alaiha, havina ngozi, havina manyoya, viatu havina manyoya kama viatu tunavyovaa sisi, kama ni vya ngozi na kwa ngozi manyoya yote shaondoshwa, ngozi tu basi ibaki ndio sibtia. Tayib, sibtia. Basi anasema fanadau bihadha al-lafz, Mtume sallam akamwita kwa tamko hili, lamma lam ya'rif ismahu au lima lam ya'rif, kwa vile hakuwa anajua jina lake, fayuqasu bihi ghaira, basi ukisiwa sio jina hili tu basi na majina mengine, min athawbi, nguo, wal farasi, na farasi. Wa ani Siddiq radhiyallahu anhu, na tukana sana Bakr Siddiq, Mwenyezi Mungu amradhi, annahu marra bihi insan wa ma hu thawbun, kuna mtu alimpitia Sayyidina Bakr Siddiq. Sayyidina Bakr Siddiq kakaa, kuna mtu kapita kwake, faqala, kwambia ya sahiba thawbi atabi'ahu. Kapita mtu na nguo kashika, mwambie mwenye nguo, je, unauza hiyo nguo? Sawa eh? Kama kapita mtu na shada la shokshoki, mwenye shokshoki we, unauza shokshoki hizo? Faqala la, asema siuzi bana. Kamjibu ile nguo hauzi eh? Ambia siuzi, akamwambia yarhamuka Allah, Mungu akurahamu. Qul la wa yarhamuka Allah lialla yaltabisa du'a fi bidu'a alayya. To tafahamu mbona? Faqala, kwamba la yarhamuka Allah. Yule akajibu faqala la yarhamuka Allah. Yule kamjibu manake nguo siuzi, alafu kakusudia kumwambia dua yarhamuka Allah, Mungu akurahamu. Sawa? Sasa Sayyidina Bakar akamwambia qul la wa yarhamuka Allah lialla yaltabisa du'a fiya bidu'ai alayya. Huyu kasema la yarhamuka Allah, la maana siuzi nguo unaniuliza kwamba nauza siuzi, alafu kwamba yarhamuka Allah. Sasa hii la yarhamuka Allah ina matatizo hii. Sasa Sayyidina Abubakar akamwambia qul, sema la wa yarhamuka Allah, sema la, hiyo nguo siuzi, wa yarhamuka Allah, na Mwenyezi Mungu akurahamu. Lakini ukisema la yarhamuka Allah itakuwa kajibu kweli kakusudia kwamba, lakini anakakusudia kwamba kumrehemu, lakini maadamu hakuna wao pale kati, la yarhamuka Allah itakuwa kama akamwapiza kwamba Mungu asikurehemu. Una lugha ya Kiarabu ipo kuna utata, herufi tu ikiitiwa ikitolewa inageuza maneno, herufi moja tu. Huyu kasema la yarhamuka Allah, Sayyidina Bakar akamwambia hapana, usiseme hivyo. Akamwambia kul, sema hivi la wa yarhamuka Allah, hapana, hiyo nguo mimi siuzi, wa yarhamuka Allah, na Mwenyezi Mungu akurahamu. Kwa nini? Alla yaltabisa du'a fiya biduai alayya, ili isije katatiza katikati katika kule kuniombea dua mimi au kuniapiza mimi. Maana hii hukutia wao kati umesema la yarhamuka Allah, kwani umekusudia kwamba mimi hiyo nguo siuzi, kisha umekusudia kuniombea dua yarhamuka Allah, lakini ilikuwa utie wao useme la wa yarhamuka Allah. Umefahamiana? Hiyo katika mazungumzo ya Kiarabu. Na mara nyingi Waarabu wanazungumza barakallahu fika, anatanguliza mwanzo Mungu akubariki au yarhamukallah. Vipi bana, mtu anaanza kukusemesha, nataka kukuuliza kidogo. Tayib.
Warawaina, pia tumepokea. Wadhakara tamam alhadith, qultu almuallif, tushaeleza. Warawaina fi kitabi Ibn Sunni, na tumepokea katika kitabu cha huyu Ibn Sunni rahimahullah, an jariyati al-ansari as-sahabi. Jariya, unaona ile neno limekusudiwa, limezoeleka kama jariyati mwanamke, jariyati mwingine kijakazi, lakini hapa jina la sahaba mwanamume. An jariyati, anasema birrai maksura baadaye tahtia, walam ara lahu tarjama fi asali, sikuona tarjama yake, yani huyu mwenye sherehe ya hii al-Adhkari kataja kusudi jina hili Jariyatul Ansari as-sahabia radhiallahu anhu, wa huwa bijim, kwa jim, wa birrai na rei al-maksura ile kwa kasiri jaria, baadaha tahtia, baada yake kuna ye yenye nukta mbili chini. Anasema walam ara lahu tarjamatan fi asadil ghaba, sikuona mtu huyu tarjama kama imetajwa tarjama yake kuelezwa katika kitabu cha Asadul Ghaba. Tayib, hadithi inasema warawaina fi kitabu Ibn Sunni an Jariyat al-Ansari sahabi radhiyallahu anhu wa huwa bil-jim qala, amesema kuntu inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja. Wakana, na alikuwa, idha lam yahfadh isma ar-rajuli, kwamba ikiwa hakulihifadhi jina la mtu, maana halijui jina la mtu, qala, kusema yabna Abdillah. Kaja mtu, Mtume sallallahu yule mtu hamjui jina lake, akitaka kumuita Mtume amuita hivi, ya ibna Abdillah, e mtoto Abdillah. Unafahamu eh? Ya ibna Abdillah, e mtoto Abdillah. Tayeb, hadithi imekwisha hapo na mlango umeisha hapo. Mbele yetu kuna mlango unasema babu nahyi alwaladi walmutaallimi watilmidhi an yunadiya abahu wa muallimahu wa shaykhahu bismihi. Mlango huu unakataza mtoto na mwenye kujifundisha ilmu na mwanafunzi kumwita babake, yani yule mtoto akamwita babake, wa muallimahu, yule mwenye kujifundisha akamwita mwalimu wake, wa tilmidh, na huyu mwanafunzi shekha akamwita jina la shekhe wake, akamwita jina lake fulani. Mtu anasomeshwa na Sheikh Suleiman Lale, akimuona kwamba Suleiman, ala Suleiman vipi hapa? Unafahamu eh? Amwite jina Sheikh Suleiman, wala haipendezi kumwita kwa kumnadia shekhe fulani, haipendezi. Umkimbilie tu basi. Yote watu kama hao unakuwa unashusha sauti mbele yao, mkimbilie umwite tena taratibu. Vipi nataka kumtoka jina la shekhe nani? Haiwi sawa. Shekhe Suleimani haiwezekani. Utakuwa kwa adabu. Mlango huu inshallah taala tutakuja kuondokea nao kesho, wala tumejaliwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.